Diva, ulipotelea wapi wewe? Ulipita njia ya wapi wewe Diva?
Mimi hata sielewi nimepita njia gani. Naogopa yani hamjui tu hapa.
Wewe wengine wako wapi? Tozi naye yuko wapi?
Mimi hata sielewi yani nakwambia tumepoteana huko.
Jamani, tusipoteze muda, twendeni tuwatafute wenzetu. Nimemwacha mwanangu Abi huko nyumbani.
Mwenyewe nimempoteza mtu wangu hapa, hata hamjali.
Jamani, mimi naongea kama captain ambaye hata nisikiliza atajua mwenyewe. Kama najua mi hapa ndio mwanaume peke yangu hapa, nyinyi wote. Kuna mtu anaweza kujisaidia mwenyewe au kujiokoa mwenyewe hapa ikitokea jambo? Mwanamke mwenyewe bila mwanaume hawezi, hawezi kabisa. Haya, twende jamani, twendeni.
Samahani, nenda nikajisaidia.
Wewe mwanamke unasemaje wewe?
Saidi, si umwache tu akajisaidia, unataka ajikojolea au?
Saidi, mwache aende akakojoe.
Haya sawa, nenda, ila fanya haraka. Jamani, mnaona mimi nilisema ubishi ubishi tutakuja tupotezane kwenye huu msitu jamani.
Tuondokeni jamani, tuondokeni, tuondokeni jamani, tuondoke.
Afu wewe mwanamke wewe umeanza kutuvuruga akili zetu saizi.
Jamani, tusimpokee, wenda kuna kitu kaona huko, mnajua.
Wewe unadhani kitu gani alichokiona wewe? Si huyu muongo, mimi namjua huyu. Afu nyinyi, yaani kama kitu kimetokea mwa mnasema ukweli. Sisi tunadanganyana, afu mwisho wa siku watu tunaangua na pressure.
Yaani tuondokeni, mimi kuna limkono nimeliona huko, hamtaki.
Mkono?
Mkono ndio. Tena mkono mweupe umenishika mguu mimi hapa.
Wewe yule. Mkono? Mkono uko polini utoke wapi? Au umeona mawenge?
Jamani, mimi nahisi mnanivuruga akili yangu hapa. Mimi siko sawa, siko sawa kabisa. Hafu na wewe unavyosema umeona mkono, unakuja unalialia afu hujaumia. Tungekuwa tumeziona hata damu kuwa kuna kitu kimekukata, tungejua kweli umeumia. Tuaminije ulichokiona wewe? Tutakuaminije kwa umeumia kuna kitu umekiona huko? Ah, tusipoteze muda, twendeni. Tuondoke, twendeni.
Mimi mwenyewe sielewi mwanangu. Huyo mama watoto wangu mwenyewe simuoni. Kwa hiyo sielewi atakuwa ameenda wapi na usiku wote huu.
Da, see. Kitu kimewaka moto sio poa.
Wanapatikana wapi mpaka sasa hivi? Na je, huko waliko wakoje? Wapo kwenye hali gani? Sielewi yani.
Ule si moto ule?
Moto ule.
Mimi nahisi pana watu hapa.
Jamani, moto ule.
Moto. Sasa moto huko porini atakuwa amekoka nani?
Labda watakuwa wenzetu jamani, tuangalie.
Wenzetu?
Pengine.
Sasa nyie sikilizeni. Mimi ndio captain. Twendeni tukaangalie kwenye huo moto, huenda kama kuna ni wenzetu au ni maganga au jipu. Huenda kama tukaangalie kwanza, lakini siwezi nikasema hivyo alafu nikawaingiza matatani. Mimi mwenyewe hapa ni mwanaume, lakini ikitokea la kutokea mimi mwenyewe siwezi nikakaa kama mwanaume. Mimi mwenyewe naogopa. Twendeni wote.
Wewe Saidi, hivi una akili kweli wewe? Unajua nani amekoka ule moto?
Yeye mwenyewe muoga.
Ila tumsikilize, labda wenzetu wale.
Ndugu yangu ndio nilipata sisi. Tuna shida.
Frank.
Maganga.
Ni sisi hapa. Ha, jamani, Mungu mkubwa, tumekutana.
Saidi.
Uko sawa?
Nimetokea wapi saa hizi usiku?
Ah, Mungu mkubwa, tumeonana jamaa wangu. Frank.
John tukayo.
Pita huko sasa hivi.
Oi, mama yangu. Mama yangu. Nimechoka. Unajua nimechoka sana. Mbona nilichoka hapo nikaa mimi.
Baada ya kuonekana mume wako unaifanya unanitoa mimi.
Toka bwana.
Unajua safari nzima mimi ndo nimekuwa kaa huko. Kaa huko.
Ulikuwa wapi?
Unajua mimi nilikuwa nakutafuta sana. Sasa jamani, niwaambieni kitu. Inatakiwa tuwe makini sana kwenye huu msitu. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi nyinyi mko wapi. Na mpaka sasa hivi hapa wengine wenzetu hatujui wako wapi. Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hiyo hapa yani inatakiwa tusiachane. Wote tuwe letu moja. Tusibishane. Tufuate vile mlolongo unavyotakiwa. Umenielewa?
Sawa, tumekuelewa Maganga. Jamani. Jamani, kuna kitu kimepita hapa.
Kijana nao ushaanza uoga sasa hivi.
Naona wenge la usingizi. Si ulale. Ah.
Ushaanza mambo yako. Watu na usingizi unaanza kupigia kelele hapa.
Kuna kitu kimepita hapa kama shuka.
Gani na wewe? Ushaanza kutishana.
Mimi naogopa jamani. Kuna kitu kimepita hapa.
Jamani, tuache kubishana basi.
Sijui nimepandaje tena huku yani. Matatizo haya.
Hey jamani, hapa ni wapi hapo tena? Mama wewe! Ah! Usimtume. Mimi siamini jamani, siamini wewe. Mbona sikumbuki kitu kilichonitokea mimi jamani? Sasa mimi nimelalaje huko juu? Ah, jamani, mimi matatizo makubwa jamani.
Maganga. Najma, kalo. Najma, wewe amka wewe. Maganga. Mwamshe Zai.
Zai.
Zai amka bwana.
Wewe tuko porini tu.
Yaani mimi sielewi jamani. Yaani nimeamka asubuhi najikuta niko juu ya mti kweli nimelala. Halafu tena usitoshe kwamba usingizi wako ni mtamu kuliko nyumbani kweli.
We Saidwe, hebu kuwa serious basi. Watu tupo kwenye matatizo. Wewe unasemaje usingizi mtamu huko porini?
Basi ameisha, nisameni. Kuchanganyikiwa tu mke wangu.
Ila Maganga, huu msitu wewe unasema unaujua vizuri.
Ni kweli. Tuondoke maana mimi nimeshachoka.
Ndio, ni kweli Maganga. Wewe ndio unaujua vizuri huu msitu. Fanya jambo basi tutoke.
Mwanangu, wajukuu zangu, mmekuja hapa kwa ajili ya kuja kunisalimia babu yenu. Kinachotakiwa kama mmefika hapa, tii masharti ninayowaambieni. Mnanielewa?
Ndio babu.
Ehe. Msije mkakojoa ovyo ndani ya msitu huu, mkanya mavi kwenye msitu huu, mkatema mate au kushika mti ovyo ovyo. Huu ni msitu wa asili, mnanielewa eh?
Ndio babu.
Ehe. Nashukuru sana kwa kuja kwenu, isipokuwa tu masharti hayo ninayowaambieni hayo zingatieni sana, hasa we mjukuu wangu, utawaongoza wenzako. Wewe ndio unaijua kila kitu, utawaongoza wenzako kufanya kila linalowezekana humu. Umenielewa eh?